Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya vijana katika kaunti ya Busia wameusuta uongozi wa Baraza la Kitaifa la Vijana kaunti hiyo kwa kile wamekitaja kama kukosa kuwanufaisha kwa njia yoyote ile na badala yake kuwatumia kujinufaisha wenyewe. Robert Malala na mengi.
Vijana hao wenye ghadhabu wameelezea ghadhabishwa na uongozi wa baraza hilo almaarufu National Youth Council chini ya mwenyekiti Benjamin Sireka na kusema kwa uongozi huo hauna haja yoyote ya kupigania haki za vijana.
But as you are talking currently right now, the National Youth Council is a toothless dog that has failed totally.
Wakiongozwa na mwenyekiti Musa Emoit, Maureen Ramoya na Maureen Odhiambo, vijana hao wamesema kwamba kwa muda mrefu vijana katika kaunti hiyo wamekuwa wakiteseka na kutumiwa vibaya kutokana na uongozi mbaya wa NYC.
The duties of the National Youth Council are not well deep-rooted in our area. So we are here so that the Youth Council can also see that we have vibrant leaders within our county who can champion the issues and complaints of the youth so that they can also be on top.
Kumekuwa na vijana ambao wamekuwa wanatuwakilisha katika hii Busia yetu, lakini wamekuwa manipulated, wajakuwa na represent issues za vijana jinsi zinatakana kuwa represented. Na ningependa kusema si vijana ambao tumekuja kurepresent watoto vijana wa Busia County, tumeamua kushikana mkono na tunaenda kuleta change katika kaunti ya Busia ambayo haijaonekana pahali popote katika hii country yetu ya Kenya.
I talked about the National Youth Council in Busia here, but I'm not going to be afraid to talk about it because I know it has failed to advocate for the interests of the youth.
Wakiongea na waandishi wa habari wakati wa kuzindua vuguvugu mpya ambao ni mwavuli mbadala utakaowasaidia linalofahamika kama Tabuya, vijana hao wamedai kuwa uongozi wa NYC umekuwa ukifuja fedha ambazo zimelenga kuwasaidia.
Angalia kwa mfano the National Youth Council kwa sasa it is a national initiative, inakuwa allocated fund from the national government, ndio. Lakini I felt that at least at the end of the month or at the end of the year, they will have initiated one or two projects in the society for a common mwananchi to benefit. But as you are talking right now, we have none. We have none totally. We don't have any projects that is existing under the initiative of the Kenya National Youth Council to advocate for the interests of the youth. Hapo inafaa ujiulize, zinaenda wapi?
Na sasa wamesema kwa kupitia kwa vuguvugu hilo litaziba mwanya ambao viongozi wa kisiasa wamekuwa wakipitia ili kuwatumia visivyo na kuwapuuzilia mbali.
This is the history in Busia County because youth have been left behind, and this group itasaidia vijana wale ambao walikuwa wamelala chini katika usingizi wataamuka. I have never seen any politician in this county addressing issues pertaining on youth. I think this is the first time that a group that has come up, and we really support the group, and also we wanted to appeal to the county government to give us the support.
Kandarasi zinapeana kwa wale ambao wako na pesa mabwenyenye, na kulingana na katiba yetu ya Kenya tuna hiyo 30% AGPO law. Nataka nipewe vijana, walemavu na wanawake, na hiyo hapa Busia County haifanyi.
Hatua ya vijana hao imeungwa mkono na mwenyekiti wa vijana katika chama cha ANC kaunti ya Busia, Francis Okwara.
Kama chama cha ANC ambacho ni chama ambacho kinapea vijana nafasi, tunasema kuwa tunaunga mkono kitu ambacho Tabuya imebuni, tutafanya nao kazi kwa pamoja. Ni ukweli kwamba vijana hawajakuwa considered kwa mambo mengi. Ukiangalia Busia County is one of the counties where the youth are forgotten. Since kitambo hatujaona the National Youth Council doing any memorandum even for the youth. Lala wakati ambapo budget inasomwa, we have not seen the National Youth Council doing some memo for the youth. What is our agenda as the youth?
Hata hivyo, madai ya vijana hao yamepuuziliwa mbali na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Vijana tawi la Busia, Benjamin Sireka, ambaye amesema kuwa licha ya kwamba wana uhuru wa kubuni muungano au vuguvugu lolote, madai yao ni ya kupotosha. Ni mwamko mpya kwa vijana hawa ambao wanaona kwamba wamekuwa wakidhulumiwa na kutumiwa vibaya na viongozi, haswa lile Baraza la Kitaifa la Vijana, kwa kutoona manufaa yote ambayo wamekuwa wakiwanufaisha. Sasa wamebuni vuguvugu hili ili kuweza kujisaidia na kujikomboa kutoka kwa mnyororo huo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Jamii ya Bamutilu kutoka eneo